Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kujifunza neno la Mungu linalosema faida ya unyenyekevu. Faida ya unyenyekevu. Neno la Mungu linalosema faida ya unyenyekevu, au unaweza ukasema nguvu iliyopo katika unyenyekevu. Kuna nguvu kubwa sana pale ambapo unanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaenda kujua zaidi faida na nguvu ambayo iko kwenye unyenyekevu, natamani kujua unyenyekevu ni kitu gani. Unyenyekevu ni nini haswa mbele za Mungu au katika utendaji wa kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni hali ya mtu kujishusha licha ya hadhi yake, haki yake au kiwango alicho nacho. Hiyo ni maana mojawapo ya unyenyekevu. Lakini pia unyenyekevu ni hali ya mtu kuonyesha heshima na kujali kwake kwa watu wengine bila kujali ukubwa wala udogo wa kiwango cha maisha. Pia ni mojawapo ya maana ya unyenyekevu. Nyingine anasema ni hali ya kudhibiti moyo wako usitawaliwe na kiburi, majivuno wala dharau kwa mtu wa aina yoyote. Pia ni hali ya kuinua kiwango cha thamani ya mtu mwingine na kuwaleta katika kiwango chako na kuwaona pia wao wana thamani kubwa kama wewe ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu. Lakini hizi ni maana mbalimbali juu ya unyenyekevu. Pia Biblia imegusia katika hizi. Lakini unyenyekevu kwa kiwango kile cha juu, tunasema unyenyekevu ni utii. Unyenyekevu ni utii, ni kujishusha mbele za Mungu na kuyafuata yale yaliyo mapenzi ya Mungu yote. Hii ni maana ya unyenyekevu. Tunaona moja kati ya sifa kubwa ya Yesu Kristo aliyokuwa nayo ni unyenyekevu. Maandiko ya msingi yanasema kabisa ya kwamba Yesu alinyenyekea, na ni kweli sisi wenyewe ni mashahidi wa kwanza kuthibitisha kwamba Yesu alikuwa mnyenyekevu. Alinyenyekea Mungu katika kila hali, hata pale ambapo alipofikia hatua ya kusema kikombe hiki na kiniepuke, alikuwa katika hali ya unyenyekevu. Alinyenyekea Mungu akasema, lakini mapenzi yako yatimie. Ina maana alinyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Alijua ya kwamba pamoja na kwamba hali yote anayopitia, pamoja na kwamba yale yote anayopitia, akinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, akinyenyekea kwa Baba, mambo yote yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejaribu kuona maana ya unyenyekevu ulivyo. Naomba tusome ile Mathayo 11 na ule mstari wa 29. Mathayo 11 na ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema jitieni nira. Tujifunze kwa Yesu Kristo jinsi ambavyo alikuwa mpole. Hata katika kusemwa na kutemewa mate, yeye bado alizidi kunyenyekea, alizidi kuwa mpole. Hata pale ambapo aliona kabisa Mafarisayo wanamwazia vibaya, kwa sababu yeye ni Mungu, alikuwa anaona mioyo ya watu na nafsi za watu, jinsi ambavyo inamwazia vibaya, lakini inamnenea vibaya, lakini bado alikuwa mpole, alikuwa mnyenyekevu. Ingelikuwa ni mimi mwanadamu, ningeita Mungu shusha moto wachome.
Lakini kwa kuwa yeye alikuwa ni tofauti na mimi, ndio maana hii leo anatufunza ya kwamba tujifunze kutoka kwake kuwa pole na unyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata pale ambapo unaona mambo yanakuwa magumu katika utumishi wa Mungu, unaona kabisa vitu haviendi, unaona kabisa mambo hayakai katika mstari wake, unapaswa kukaa na kusema, Mungu, wewe ndio uliyeniita na wewe ndio umeniteua katika hili, basi wajua ya kwamba nitashinda. Na nyenyekea chini ya mkono wako, na nyenyekea chini ya mguu wako, na nyenyekea chini ya uwepo wako Bwana, ya kwamba utafanya, utatenda, nami natii sauti yako. Lile utakalo nena Bwana nalitii na kulitendea kazi. Tayari kutakuwa na hatua kubwa mno ya mafanikio kama Yesu alivyokuwa. Anasema mstari wa 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Tukijifunga nira ya Kristo, ile nira yake ni laini, lakini mzigo wake ni mwepesi. Utaona mambo yote ni laini, pamoja na kwamba unapita kwenye ugumu, lakini unaona vitu vyote, mzigo wako unakuwa ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno alisema Yesu Kristo mwenyewe, hajasema Paulo wala hakusema nani, alisema Yesu Kristo mwenyewe kwamba tujifunge nira yake, tujifunze kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijifunza na tukifuata kunyenyekea sawa sana Yesu Kristo alivyokuwa ananyenyekea, hakika sawa sana neno lake linavyosema ya kwamba nira yake ni laini, hata sisi pia nira yetu itakuwa ni laini. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mnyenyekevu pia hata katika maamuzi yanakuwa maamuzi yako yanaongozwa na Mungu, kwa sababu ukiwa na unyenyekevu ndani yako kunakuwa na hekima, maarifa na weledi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na hivyo vitu, hakuna kitu ambacho kinakusumbua. Vitu vinapokuja kwenye maisha, wewe unakuwa mwepesi sasa wa kuamua hiki ninaweza kikafanyia hivi na hivi, kikaweza kuwa kwenye mstari wake kamili. Amina. Natumaini tunaelewana. Nini umuhimu wa kuwa na unyenyekevu? Hii ni faida ya kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu cha thamani sana. Wakati mwingine kwenye maisha ya kawaida tunaishi na watu mbalimbali ambao wanatuzunguka. Tunaishi na watu wenye hadhi mbalimbali, walio na hadhi za juu na hadhi za chini. Wakati mwingine sisi katika jamii tunakuwa na hadhi za juu, lakini unapokuwa mtu sio mnyenyekevu, hata pia wale watu wa karibu yako watashindwa kukuthamini, watashindwa kukuona kama mtu mwenye faida, mtu ambaye unamwamini Mungu, kwa sababu sio mnyenyekevu. Kwa nini? Wakati mwingine Mungu anaweza au naweza kusema shetani anatumia watu ili kujaribu kwamba sisi tunampenda Mungu kweli? Je, sisi tunamjua Mungu kweli? Sisi tunafanana kama Kristo kweli? Kwa hiyo anaweza akainua mtu ili tu kukukuaza, ili tu kukujaribu, ili aone wewe unamnyenyekea Mungu, wewe unamfuata Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anapotumia watu kwa ajili ya sisi kuturudisha nyuma, ndio wakati wa kutumia, ndio wakati wa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, ndio wakati wa kunyenyekea chini ya uwepo wa Mungu. Mungu katika hili, Mungu hata najua hajui alitendalo, lakini wewe ni Baba, katika hili nitatoka. Wakati mwingine hatuna budi ya kuacha kupambana na maadui wanaoinuliwa kwenye maisha yetu. Hatuna budi ya kuwakimbia, kama vile ambavyo baba wa Yesu Yusufu aliambiwa na Mungu, ondoka maana Farao anataka kumuua. Mungu alimwambia akimbie adui. Kwa hiyo wakati mwingine sauti ya Mungu inaweza kutuambia ondoka kwa hekima zaidi. Mtu amekukwaza, mtu anakukera, Mungu anakuambia ondoka, usijibu, usiongee. Huo ni unyenyekevu. Tayari unapata ushindi. Pia unampa mawazo, unampa hasira adui kujiuliza, kwa nini nimemfanyia baya lakini hajatenda lolote, hajajibu lolote, ni kwa nini? Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuwa na unyenyekevu.
Cha kwanza ambacho tunafaidika nacho tukiwa na unyenyekevu ni kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na unyenyekevu sehemu yoyote lazima unaheshimiwa. Yaani hakuna kitu cha thamani sana kwenye maisha kama unyenyekevu. Nimejifunza sana juu ya unyenyekevu kipindi chote ninapokuwa kwenye familia mbalimbali, ninapokuwa sehemu mbalimbali, napita kwenye jamii naingia, nimejifunza na nimeona thamani kubwa na faida kubwa iliyopo katika unyenyekevu. Unaheshimiwa, na hii ni kweli. Tusome ile Methali 29 tuone faida mojawapo ya unyenyekevu. Methali 29 na ule mstari wa 23 anasema, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kibaya katika yale mambo saba ambayo Mungu anachukia, mojawapo ni kiburi. Mungu anakichukia sana, kwa sababu kiburi kinaondoa kwanza utii. Ukishakuwa na kiburi tayari unaanza kujiinua. Na Mungu, Biblia inasema jishusheni na jivikeni mioyo ya unyenyekevu. Ina maana unapojishusha mbele za Mungu ndipo Mungu anakuinua, lakini unapojikweza tayari Mungu anakushusha. Kwa hiyo tunapokuwa na unyenyekevu kwenye maisha yetu tunaheshimiwa, unathaminiwa, watu wanakujali, kwa sababu hata katika maamuzi yako, jinsi ambavyo unajibu, jinsi ambavyo unaongea na watu, jinsi ambavyo unawasiliana, jinsi ambavyo unaifanya kazi ya Mungu, unaifanya kazi ya Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa utii mkubwa. Kwa sababu ukiwa na unyenyekevu, na maana ndani yako unakuwa na utii, unakuwa na hekima, unakuwa na maarifa, jinsi ya kuamua, jinsi ya kutenda, jinsi ya kuongea na jinsi pia ya kuishi na watu kwenye jamii. Maana tupo kwenye dunia ambayo ni njiani, tunapita, kuna vizuizi vingi, kuna vitu vingi ambavyo tunakumbana navyo. Lakini kitu kingine pia tunapata uzima. Ile Methali 22 tunapata uzima. Na ule mstari wa 4 anasema, thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, na hiyo ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni thawabu, utajiri. Biblia pia inasema heri walio maskini wa roho, wa moyo, kwa maana hao wataurithi ufalme wa mbingu. Maskini kivipi? Maskini ni mtu ambaye anajinyenyekeza kwa mtu yoyote ili hali apate kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo hata sisi tukiwa maskini wa roho, maskini wa moyo, tukijinyenyekeza mbele za Mungu tutapata chochote ambacho tunakitaka. Anasema Biblia pia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutubu, nitasamehe dhambi zao. Kwa nini? Kwa hiyo unapojinyenyekeza mbele za Mungu unapata zaidi ya hapo uzima, utajiri, lakini pia si hivyo tu, utaurithi ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni faida kubwa sana unyenyekevu tukiwa nao, haswa katika kazi ya Mungu, kwa sababu kuna mambo mengi sana. Kuna kusuguana sisi kwa sisi, lakini kuna kukwazana sisi kwa sisi, lakini nje hapo tunapotoka nje kuna watu mbalimbali ambao tunakutana nao wenye wametoka sehemu mbalimbali, wametoka kwenye makabila mbalimbali, tumetoka kwenye familia mbalimbali ambazo tunafundishwa tabia mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa mnyenyekevu inakupa faida kwamba unakuwa tajiri wa hekima, maarifa na maamuzi na jinsi pia ya kutatua mambo katika jamii. Pia unapokuwa mnyenyekevu, wakati mwingine pia unaweza ukaitwa sehemu kwenda kutatua mambo, kwa sababu unakuwa na busara na hekima ya kutatua mambo. Amina. Kama vile ambavyo Mfalme Sulemani alikuwa na hekima mpaka ikamsaidia kutatua changamoto ile kati ya wale wanawake wawili walikuwa na mtoto, walichanganya mtoto. Kwa hiyo aliamua maamuzi, alikuwa na maamuzi sahihi kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu mbele za Mungu. Lakini jambo lingine, kufichwa siku ya hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mnyenyekevu, hata siku ya hasira ya Mungu Mambo yanakuwa yanabadilika. Mungu anakuficha. Tukisoma ile Sefania 2 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kwenye maisha kuna vitu ambavyo tunatenda vinamkwaza Mungu sana. Kuna maamuzi ambayo tunaamua yanamkwaza Mungu, yanamfanya Mungu akasirike juu yetu. Lakini tunapojishusha na kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu anatuficha katika ile siku ya hasira yake. Mfano ni Mfalme Daudi. Alikuwa anakosea sana, alikuwa anamkosea Mungu sana. Lakini pale ambapo ametambua kwamba nimemkosea Mungu, alijinyenyekeza mbele za Mungu na Mungu alimsamehe. Na Mungu alimtendea mambo makuu na ya ajabu sana kwenye maisha yake. Tunaona ni mwandishi wa asilimia kubwa ya kitabu cha Zaburi pamoja na mwanaye Solomon. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Hata Sulemani kuomba kuwa na hekima ni kwa sababu alijua kwamba nikijinyenyekeza mbele za Mungu nitapata zaidi ya kile ambacho nafikiri kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, tunapojinyenyekeza mbele zake yeye anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo sisi tunafikiri. Jambo lingine ni kupata neema kutoka kwa Mungu. Tunapojinyenyekeza mbele za Mungu tunapata neema kutoka kwa Mungu. Petro 5:5. Petro 5:5 anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni kitu ambacho haustahili kukipata, lakini unapewa. Na ni kweli unapokuwa mnyenyekevu kuna ofa fulani ambazo unazipatapata kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine mtu fulani anaweza asizipate, lakini wewe ukazipata. Hizo ofa ndio tunaita neema. Kuna vitu Mungu anakuepusha, kuna vitu Mungu anakupa. Wakati mwingine wewe mwenyewe unashangaa, hey Mungu, kweli Mungu umeniepusha katika hili. Kwa sababu gani? Umekuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, umekuwa mtii, unayafuata yale matakwa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupa vitu ambavyo wakati mwingine hustahili. Lakini pia anasema mpate kuhudumiana. Kwa hiyo tunapokuwa na unyenyekevu tunahudumiana sisi kwa sisi. Kwa sababu Biblia pia inasema tuwaone watu wengine ni bora kuliko sisi tukiwa wanyenyekevu. Kwa hiyo unapokuwa mnyenyekevu, mimi namuona mtu mwingine ni mkubwa, ni zaidi ya mimi nilivyo, ni bora kuliko mimi nilivyo, ni zaidi ya vile mimi ambavyo nilivyo. Nikiingia hapa ibadani nikaona mwenzangu kuna kitu fulani amepungukiwa, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu mbele za Mungu, ninaona yule ni bora kuliko mimi. Kwa hiyo nina uwezo wa kutoa kitu fulani kumpa, nina uwezo wa kumwombea. Bwana mwenzangu anapita kwenye changamoto, siwezi nikaenda kumfanyia kitu hiki na hiki, ama kumsema mtu yule ametenda dhambi. Siwezi nikafanya hivyo kwa sababu mimi ni mnyenyekevu mbele za Mungu. Nitaenda kuomba, nitaenda kufanya kitu ambacho nitamhudumia yeye, kwa sababu sisi ni wanyenyekevu. Kwa hiyo tutahudumiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ule mstari wa 6 tunajifunza kuinuliwa na Mungu unapokuwa mnyenyekevu. Kuinuliwa na Mungu. Ule mstari unasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa Mungu kukuinua, lakini huo wakati unakujaje? Kwa kunyenyekea.
Ni principle mojawapo ya kuinuliwa kwa Mkristo. Anasema atakuinua kwa wakati wake. Lakini kwa nini amesema atakuinua kwa wakati wake? Endapo utanyenyekea. Endapo tutanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, chini ya uwepo wa Mungu. Neno la Mungu pia tunaweza tukajifunza faida nyingine ya unyenyekevu, kusamehewa dhambi. Kutoka ile Nyakati wa kwanza 7:14. Nyakati wa kwanza 7:14. Nyakati wa pili, samahani, Nyakati wa pili 7:14. 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa hivi mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye nchi, wakati mwingine hayatupendezi, lakini si nchi tu. Ukiingia kwenye maombi na kuomba vyema juu ya kanisa, utaona vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Utaona familia na ndoa mbalimbali na vijana jinsi ambavyo wanapitia changamoto mbalimbali. Lakini Mungu atatusikiaje kwenye maombi yetu? Mungu atafanya nini katika hayo endapo sisi tutajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wa Mungu? Ndipo tutaona Mungu akiponya nchi, familia, vijana, watoto wetu na vitu mbalimbali ambavyo tulivyo navyo kwenye maisha yetu. Mungu ataviponya na Mungu atafanya makuu na ajabu tusiyoweza kuyaelezea. Kwa sababu gani? Kama tukijinyenyekeza na kutafuta uso wa Mungu na kuomba mbele za Mungu, kwa maana kila kitu kinatoka kwa Mungu, kila kitu kinapatikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ibrahim mafanikio yake yote aliyoyapata mpaka kuitwa baba wa imani ni kwa sababu alijinyenyekeza mbele za Mungu. Mungu alipomwambia toka kwenye familia yako nenda, alitii. Hakujua kwamba anakopelekwa ni wapi. Alimwambia nenda mpaka nchi ambayo nikatakuombea. Aliahidiwa utakuwa baba wa mataifa, lakini alikuwa hana mtoto. Alinyenyekea. Hata alipoambiwa mtoe mtoto wako wa pekee, alinyenyekea, alimtii Mungu. Ni kitu ambacho kwa dunia leo haiwezekani endapo kama hautokuwa na neema ya Mungu. Lakini ukiwa na neema ya Mungu unaweza ukafanya. Si kitu rahisi kumtoa mtoto wa pekee sana yule umpendaye, au kitu kile ukipendacho katika maisha yako. Si rahisi. Si rahisi. Endapo tu utakuwa na unyenyekevu ndipo utaweza. Kwa sababu kuna vitu utatambua, nilivyo navyo vyatoka kwa Mungu, nilivyo navyo vyatoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu libarikiwe. Na tunapoenda kuomba, tumuombe Mungu atusaidie ule uso wake, tutafute uso wa Mungu, tumsihi Mungu sana, tutafute uso wa Mungu ili tuweze kusamehewa. Lakini si hivyo tu, vile tulivyo navyo Mungu aweze kuviponya. Ni familia, jamii na vitu mbalimbali ambavyo vinatuzunguka, tunatamani kuwa navyo na tunatamani kuendelea navyo. Mungu ataviponya ikiwa tutanyenyekea chini ya mkono wake, chini ya uwepo wake. Mungu atusaidie. Amina. Mungu Atusaidie sana. Tena haswa kanisa tunapaswa kuomba sana juu yetu sisi vijana. Vijana ndio taifa la leo, lakini pia ndio tegemeo la kesho. Watoto sasa hivi fahamu zao zinatekwa na vitu vya kidunia. Kama kanisa tusipojinyenyekeza mbele za Mungu, kesho itakuwa ni mbaya. Tutalalamikiwa sisi, tutaikosa ile mbingu kwa sababu ya kutokusimama mbele za Mungu, kujinyenyekeza na kuomba kwa ajili ya vijana na kuomba kwa ajili ya kanisa la kesho. Tutahukumiwa kwa kuto kuomba kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tutahukumiwa kwa sababu ya kuto kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tutaikosa ile mbingu kwa sababu ya vitu vidogo sana ambavyo sisi tunaviona kama havina thamani mbele za Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavitumia kutuinua na anavitumia sana. Isije ikawa kama Biblia isemavyo kwamba wale malaya watatutangulia kule mbinguni. Tusitake iwe hivyo, bali tunyenyekeze mbele za Mungu, tumuombe Mungu atusaidie, atuwezeshe, atupiganie, aponye tulivyo navyo, lakini pia atusamehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe neno la Mungu. Tuinamishe vichwa niweze kuomba. Baba Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, mtakatifu watakatifu, Mungu wa rehema na fadhili. Natumaini Roho wako Mtakatifu ametufundisha vyema Bwana juu ya unyenyekevu, juu ya faida, lakini juu ya nguvu iliyopo katika Jehova Shama unyenyekevu. Hakika unyenyekevu una nguvu kubwa sana. Hakika unyenyekevu una nguvu ya kututoa na kutuinua kutoka sehemu tulipo, lakini una uwezo wa kutusaidia Bwana kuponya vile ambavyo tulivyo navyo. Lakini si hivyo tu Bwana, zaidi ya hapo Jehova Shama, unyenyekevu utatupatia uzima Jehova Shama. Lakini kuna baraka nyingi sana katika unyenyekevu, maana unyenyekevu ndio utii Bwana. Tukijishusha na kutii na kunyenyekea chini ya uwepo wako, kanisa la leo Bwana tutaimarika na kuinuka, maana tutahudumiana sisi kwa sisi, tutapendana sisi kwa sisi, kama vile Wakorintho 13 Jehova Shama isemavyo kwamba Bwana tujivike roho ya unyenyekevu, upole, Jehova Shama umoja. Lakini Bwana Jehova Shama tuweze kuonana sisi kwa sisi ya kwamba kila mmoja ni bora kuliko nafsi zetu. Bwana tusaidie kama kanisa, tuonekanie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kile roho alaye, yule roho aturudishaye nyuma, yule roho wa kiburi, yule roho wa kiburi ambaye ni kinyume ya unyenyekevu, namuondoa na kumteketeza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaharibu ile roho ya kiburi, ninaharibu ile roho ya kujiona, ninaharibu ile roho ya kujiinua, ninaharibu ile roho ya kiburi katika kanisa, kwa vijana. Jehova Shama ninaondoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana Mwokozi, Mungu muumba mbingu na nchi, tusaidie kanisa lako na tuonekanie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa na lazima Bwana tusaidie tukaweze kuishi katika roho ya unyenyekevu, tukawe na ile moyo wa unyenyekevu, maana Jehova Shama, wale walio maskini wa roho ndio wataona ufalme wa mbinguni, wataurithi ule ufalme wa mbingu. Bwana tusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuwezeshe Mungu ketia mahali pa juu sana, tusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maana hakika Bwana hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila kunyenyekeza chini ya mkono wako Bwana. Umesema tutafute uso wako, nasi tunakuita Bwana, na neno lako lasema niteni nami nitaitika. Bwana, nasi tunakuita, utusaidie kama kanisa lako Bwana, utusaidie, maana sisi ni viungo katika Kristo Yesu. Bwana umesema tujivike nira ya upole na unyenyekevu. Tusaidie kanisa lako tuweze kunyenyekea chini ya uwepo wako Bwana, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mvike kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja, mdumie Bwana, mvike roho nyenyekevu Bwana, na ile roho ya kiburi, ile roho ya kiburi iondoke ndani mwetu, ile roho ya kiburi iondoke ndani mwetu, maana ni roho ya maangamizi. Bwana tusaidie, tusaidie, tuwezeshe katika jina la Yesu. Onekana kwa vijana, onekana kwa watoto wadogo wa kike na wa kiume Bwana, onekana kwa familia na ndoa mbalimbali, onekana Jehova Shama kwa wote wanaotuzunguka Bwana.
Bwana, ili tukaweze kuonyesha unyenyekevu ambao huo Bwana utavikwa ndani yake upendo Bwana. Hakika wewe ni Mungu wezaye, tusaidie, tunakuamini wewe Bwana mabwana, na tunaomba tusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Bwana, wewe ndio unaitujua vyema, wewe ndio unajua nafsi zetu, wewe ndio unajua matendo yetu Bwana, wewe ndio unatujua vyema tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Bwana. Tusaidie Mungu, tuonekanie, maana hatuwezi bila wewe. Tusaidie Mungu, turehemu pale hata tulipoonyesha kiburi mbele zako. Tuonekanie katika jina la Yesu. Fungua nafsi zetu na fahamu zetu, fungua akili zetu na mawazo yetu Bwana. Tusaidie tuweze kunyenyekea mbele zako, tuweze kunyenyekea Bwana katika